Happy birthday church. Hebu sote tuseme neno hilo. Happy birthday church. Sema tena. Hivyo hivyo usije ukang'ata ulimi, lakini basi ni kwamba ni siku ya kuzaliwa kwa kanisa. Si tunasherehekea siku zetu za kuzaliwa, wale wenye utaratibu, kwa sababu kuna wengine hata ukimuuliza ulizaliwa lini, akwambia yo hivi nilizaliwa kwani? Huenda akakwambia kwamba labda hakuzaliwa. Lakini basi kuna wale ambao wana utaratibu wa kusherehekea. Tuna utaratibu wa kusherehekea siku zetu za ubatizo. Amini, za kuzaliwa. Za kuzaliwa. Hizo siku tunazisherehekea kwa sababu Mungu amefanya makuu kwetu tukaweza kuzaliwa humu duniani. Sasa na leo hii tunasherehekea sherehe kubwa ya kanisa kuzaliwa rasmi baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kutimiza ahadi yake ya kumshusha Roho Mtakatifu kwa kanisa lake kuanzia kwa mitume. Na ndiyo maana basi kanisa la Mwenyezi Mungu tunasema ni moja, takatifu, Katoliki na la mitume. Kuanzia hapo ni sehemu moja tu ambapo hakuna kilichochakachuliwa chochote mpaka pale ajapo, na siku ajapo ni kila mmoja wetu siku atakapopokea kule kubadilishwa kutoka kwenye maisha ya hapa duniani na kwenda kwenye maisha ya mbinguni, kama amekaa pamoja na Kristo, kama amemfanya Roho Mtakatifu kuwa ndani mwake na yeye kuwa ndani ya Roho Mtakatifu siku zote za maisha yake, bila kupumzika, bila kupunguka chochote kile. Hakikisha kwamba Roho Mtakatifu yupo nawe tangia unapobatizwa na kumpata Roho Mtakatifu, tangia unapopokea Ekaristi Takatifu na kumpata Mungu Mwana aliye wenene wena aliyongea igure mgate nevini, na siku ile ya kupata kipaimara ambapo sasa tunaimarishwa kabisa, tunakuwa maaskari kamili wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuwa abakristo abaikile. Sasa yani ndio yule Mkristo aliyeiva, mwanajeshi wa kweli wa jeshi la wokovu. Usiiache hiyo nafasi. Na namna pekee ya kukumbatia hiyo nafasi ni kuhakikisha unaishi vema imani yako. Roho Mtakatifu anakuwa ndani ya roho yako, na wewe roho yako inakuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Wewe unakuwa ndani ya Mungu na Mungu anakuwa ndani yako siku zote za maisha yako, bila kusita, bila kupumzika, bila kujitenganisha na Mwenyezi Mungu. Na namna jinsi tunazo za kukaa na huyo Roho Mtakatifu kama walivyokaa naye hawa mitume, na kuhakikisha sasa wanaanza kutenda kazi kulingana na maongozi ya Mungu, kulingana na vipaji mbalimbali na vipawa mbalimbali walivyoletewa kwa kushushiwa Roho Mtakatifu na mapaji yake saba. Wakaanza kutangaza neno la Mungu, wakaanza kuimarishana, wakaanza kusongeshana mbele kuelekea mbinguni. Na hizo namna zote zimo ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume. Leo hii ndugu zangu wapendwa, ndipo tunaposherehekea jambo hilo kubwa sana. Leo hii ndipo tunaposherehekea jambo hilo kubwa sana. Sasa namna gani utajiweka ndani ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akae ndani mwako? Ni katika kuhakikisha unaishika vizuri imani, katika kuhakikisha zile nyenzo hasa hasa maisha ya sakramenti unayashika ipasavyo. Ukishajitenganisha na maisha ya sakramenti, ina maana unaanza kujitoa taratibu na kujipeleka mbali na Roho Mtakatifu. Unaanza kujitoa taratibu na kujipeleka mbali na Mwenyezi Mungu. Na siku ya siku huenda ukaweka distance kubwa sana. Huenda ukaweka yani umbali mkubwa sana kati yako na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tu umeachana na maisha yale ambayo ni nyenzo za kunoa Ukristo wako, nyenzo za kunoa ukaribu wako na Mwenyezi Mungu. Ndio maana kila mara tunapambana, tunakumbusha, pengine kwa maneno makali, pengine kwa ukali, kwamba yeyote Mkristo Mkatoliki mwenzetu aliyejitenga na masakramenti anajitenga na Roho Mtakatifu, anajitenga na Mwenyezi Mungu.
Hivyo wale ambao hawajajitenga na masakramenti, tafadhali sana, hasa hasa Ekaristi Takatifu na kitubio, tafadhali sana, tafadhali sana, rudi katika upokeaji wa masakramenti kwa kuhakikisha vile vilivyokutenga na masakramenti, vile vilivyokutenga na Roho Mtakatifu unavikemea, vinatoka katika maisha yako ya kiroho na unaanza kuishi vizuri maisha ya kiroho ukiwa na zile nyenzo za sakramenti. Mkristo Mkatoliki nje ya sakramenti ni kama vile samaki nje ya maji. Roho Mtakatifu unamweka mbali na wewe. Roho Mtakatifu ambaye leo hii tunamsherehekea, aliyeshushwa kwetu, wewe unamkataa. Jitahidi sana. Na katika hilo basi, unapoendelea kuwa na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, ndani ya roho yako, na Roho Mtakatifu kuendelea kuwa na wewe, basi hapo kumbuka pia kutimiza wajibu wako wa kuhakikisha Mungu anakuwa ndani mwako na wewe unakuwa ndani ya Mungu, kwa kuhakikisha jambo moja, kwamba unapopatwa na shida yoyote, unapopatwa na mafanikio yoyote, hakikisha tu wewe unafuata ile amri ya kwanza ya Mungu, abudu Mungu enkaliomo omugondeze kimo, kwamba unapopata mafanikio nenda ukamshukuru Mungu. Unapopata shida nenda ukamuombe nani? Mungu. Unapoendelea kuimarisha imani yako, muabudu Mungu. Ndiyo namna ya kukaa karibu na Roho wa Mungu na Roho wa Mungu kukaa ndani mwako, na ukawa mtumishi wa kweli kama tunavyowaona hawa mitume baada ya kuvuviwa Roho Mtakatifu na Yesu Kristo kurudi mbinguni, kupaa mbinguni. Sasa siku ya siku, siku ya kuzaliwa kanisa, siku ya maajabu ya Mungu kuwa ndani mwetu na sisi kuwa ndani mwake, siku ya maajabu ya Mungu kumshusha Roho Mtakatifu kuwa na sisi na sisi kuwa na Roho Mtakatifu, siku ya Pentekoste, tunaanza kusikia kwenye somo la kwanza jinsi watu hao walivyoanza kufanya ile kazi. Ni kwa sababu gani? Waliondolewa ile hofu ya Wayahudi, wakaambiwa iko siku Roho Mtakatifu atakuja na kukaa kati yenu, na hapo mtaanza kutangaza makuu ya Mungu bila nini? Bila woga. Na hapo tunaona sasa makuu ya Mungu yanaanza kutangazwa. Hawa wanaanza kuongea hata kwa miujiza zaidi, kuongea hata kwa miujiza zaidi. Wanaanza, tunaambiwa kwamba walijazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wengine walipewa kipaji cha kuweza kuongea lugha asiyoifahamu. Kama ni Muhaya, Father Benedict Kweyamba, sasa anakwenda na Mungu anamwezesha kuongea Kichina akienda kuhubiri China. Kama ni Father Benedict Kweyamba hajui Kiswahili, anajua Kihaya tu, akienda kuhubiri kwa Wasukuma, Mwenyezi Mungu anampatia uwezo wa kuongea Kisukuma na Wasukuma wanamuelewa, kwa sababu Mungu kipindi hicho alikuwa anaanza hiyo kazi kupitia kwa mitume hao. Kwa hiyo alitengeneza muujiza huo ambao sasa lugha nyingi ndio zinasema ni kunena kwa nini? Kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha, ndugu zangu wapendwa, hebu leo hii tukumbushe tena, sio shakara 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 shaka. Huyo anayekwambia hayo ni mwongo, huyo anayekwambia hayo ni mdhalimu, wala hakutangazii imani, anakutangazia kiki za kidunia. Nafahamu maana ya kiki? Yaani anataka kujisifu kwamba ana uwezo wa kuongea kitu ambacho kisichoeleweka. No, hapana. Kilichosemwa kwenye kunena kwa lugha ndiyo hicho. Na namna nyingine ambayo Roho Mtakatifu aliwasaidia hao watu ni ile namna ya mimi naongea Kihaya hapa, lakini Mwenyezi Mungu anatengeneza muujiza wa translation, muujiza wa kutafsiri, muujiza wa kutafsiri kwamba naongea mimi Kihaya, lakini Msukuma ananielewa kwa Kisukuma, anasikia Kisukuma. Kwenye mikutano mikubwa mikubwa, makumbi makubwa makubwa ya mikutano, kuna mashine za kutafsiri. Anavaa mtu earphones, anazivaa yale zile za kusikilizia, anazivaa kule, mashine inatafsiri. Labda mtu anaongea Kiarabu, Lakini mashine inatafsiri kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, anasikia hivyo. Sasa Roho Mtakatifu, unenaji wa lugha, muujiza wa kunena kwa lugha aliwapatia hao mitume wa Yesu kwa kipindi hicho. Kwa sasa hivi sisi mitume wa sasa hivi tunajifunza lugha. Ndio maana padri haamki leo akasema kwamba mimi ni padri. Miaka zaidi ya 16 anaandaliwa huko, anaandaliwa na kufahamu vizuri haya mambo ya Roho Mtakatifu, haya mambo ya Mungu ayafahamu vizuri, aweze kuyaelezea kwa Wakristo wa Katoliki, aweze kuyaelezea kwa watu wa Mungu, aweze kujifunza na lugha mbalimbali. Leo hii akipelekwa Sudani, Father Benedict Kweyamba aweze kuongea lugha ya kule Sudani, aweze kuhubiri neno la Mungu. Kwa sasa hivi Mungu aweze akaweka, sio awezi kuweza, anaweza akanifanya leo hii nipelekwe Uarabuni kwa ghafla, sijui Kiarabu, lakini nikaongea Kiswahili changu, basi Waarabu wakawa wanasikia Kiarabu. Ndio huo muujiza ambao ameutengeneza Mwenyezi Mungu. Na leo hii anaweza akafanya hivyo, lakini kwa kuwa ameshatupatia maendeleo ya mimi kuweza leo kujifunza Kiarabu, mimi kuweza leo kujifunza Kichina, kuweza kujifunza Kijerumani, nikipelekwa maeneo hayo niweze kuhubiri kwa lugha hizo, niweze kunena kwa lugha, sio shikaraba shakara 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 shikaraba achia raba achia kamata raba. Iwe eka. Hata Mungu alisema kwamba na wahenga wetu walisema kwamba bujabuja yo mwana emanywa nyina, lakini sasa hapo tusimpe Mungu kazi za namna hiyo. Bujabuja yo mwana ni hizo sasa ambazo wewe, yani bujabuja yo mwana ni wewe uweke roho yako uende kwa Mungu hata bila kusema neno. Wewe ndani ya roho yako tafakari tu, Mungu anaelewa hiyo lugha. Leo hii lugha ambayo kweli kweli kabisa inaeleweka ni lugha ambayo mimi naweza nikaongea na dada hapa akanielewa. Naenda kwake namwambia, dada, habari, Mungu anakupenda sana. Nakuja kwa kadada kangu aka nakaambia, simama, habari yako, Mungu anakupenda sana.
Nzuri.
Una uhakika na hilo?
Pa.
Hapana. Kwa hiyo wewe Mungu hakupendi? Mungu anakupenda sana, una uhakika na hilo?
Ndio.
Alikuwa hajaelewa swali. Alikuwa hajaelewa swali. Alafu maswali ya ghafla ghafla, maswali ya ghafla ghafla unaweza ukashangaa mtu anajibu ndivyo sivyo. Sawa? Au labda huenda alikuwa anasikia Kichina, sijui. Hebu tumuulize mwingine. Simama. Habari yako? Unampenda Mungu?
Ndiyo.
Kabisa kabisa?
Ndiyo.
Sasa nakuja sasa. Simama. Shikara shakara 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 bada. Umenielewa?
Ndiyo.
Umenielewa? Nimesema nini? Haya, nimesema nini? Tumsifu Yesu Kristo. Ni watoto, huenda anielewi. Ni watoto. Sasa tunakuja taratibu. Shakara shakara bashakara ta. Shamaraka shakarata. Shamara shakarara. Umenielewa?
Pa.
Afadhali. Nilikuwa nafikiri amenielewa nilivyosema mwanzoni, lakini huwezi jua, huenda labda kuna kitu labda amekielewa. Ulikuwa umeelewa mwanzoni?
Pa.
Basi ni majibu tu yameenda ndivyo sivyo, lakini mnanielewa, si ndio? Ninachomaanisha ni kwamba nikija hapa nikaongea mkama Mungu na kugonza mno. Umenielewa?
Ndiyo.
Nimemaanisha nini?
Kama Mungu nakuonza.
Nimemaanisha nini kwa Kiswahili? Maana yake kwa Kiswahili ni nini? Kama Mungu na kugonza mno, maana yake kwa Kiswahili ni nini?
Mungu anakupenda sana.
Ehe, unaona? Lakini nikija nikamwambia hapa shikara shakara shakara, umenielewa?
Pa.
Ehe. Sasa kwa nini tumpe Mungu kazi zisizo za kwake? Nikija hapa nikaongea Kiaya, Mungu atanielewa, kwa sababu ni lugha ambayo naweza nikaongea na ndugu yangu, Mungu akafanya nini? Na ndugu yangu akafanya nini? Akanielewa. Sio hizi lugha za kiki, ndugu zangu wapendwa, sio lugha za kiki, na wala siogopi kulisema hilo, wala siogopi kulisema hilo, wala siogopi kulisema hilo, na wasikie na walielewe, ili na wenyewe wasipotoshe.
Wale wote wanaopotosha wasipotoshe. Kunena kwa lugha sio kunena, yani kunena mapovu mapovu tu. Hapana. Kunena kwa lugha ndiko huko Mungu alifanya muujiza kupitia kwa Roho Mtakatifu. Sote tukaweza kuelewana, wote wakaweza kuelewana. Na leo hii Mungu anafanya muujiza huo huo. Sisi mapadri tuna uwezo wa kuongea lugha zaidi ya 1, 2, 3, tukaweza kwenda sehemu mbalimbali tukajifunza lugha yao, hata lugha mpya. Nikaweza leo kwenda Rwanda nikajifunza Kinyarwanda, nikahubiri kwa Kinyarwanda. Nikaenda leo sijui Kongo nikajifunza Kilingala, nikahubiri kwa Kilingala. Ndiko huko kunena kwa lugha, ndugu yangu. Atakaye kuambia kunena kwa lugha ni shika na shika na shika na shika, huyo ni muongo, huyo ni muhaini, huyo yani sijui tumuite majina gani. Sasa siongei vibaya lugha na dini ya mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Siongei vibaya dini ya mtu. Kila mtu anamtafuta Mungu kwa njia zake anazozijua yeye. Lakini naongea ukweli mbele ya Mkatoliki mwenzangu ili asipotoshwe na malimwengu yoyote, atambue kunena kwa lugha kuliko ongelewa na Mwenyezi Mungu ni kitu gani. Atambue kunena kwa lugha kuliko ongelewa na Mwenyezi Mungu ni kitu gani. Tumsifu Yesu Kristo. Na baada ya hao kunena kwa lugha hizo, unasikia wanashangaa, wanasema jamani, hivi hawa sio wa Galilaya? Hivyo Ogutimu wayo huko. Sasa tukiileta kwetu huku, so, hivyo Ogutimu wayo, au tuseme umepata kundi kubwa la watu kutoka Tanzania, Wahehe, Wanyeramba, Wanyaturu, sijui wa nini, umewapata Wasukuma, alafu wanakusikia nasema, ah, hivi huyu si Mwaya? Na si alisema kwamba yeye hajui Kiswahili wala hajui chochote. Inakuwaje leo tunamsikia katika Kisukuma anahubiri kwa Kihaya, lakini sisi tunamsikia kwenye Kisukuma, tunamsikia kwenye Kinyaturu, tunamsikia kwenye Kinyiramba. Ndiyo huo muujiza wa aliotengeneza Bwana wetu Yesu Kristo kupitia kwa Roho Mtakatifu, kupitia kwa mitume hao. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, utakayemsikia anakuambia tofauti, elimu tofauti na hiyo, muogope kama ukoma, muogope kama korona, muogope kabisa, usimfuate, usimfuate. Upotoshaji umekuwa mwingi katika dunia ya sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Upotoshaji umekuwa mwingi katika dunia ya sasa. Roho Mtakatifu anatutaka tufanye kazi, anatutaka tuishi, anatutaka tuibebe imani yetu katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo lazima tuambiane ukweli ili huyu Roho Mtakatifu atende kazi ndani mwetu kama alivyotenda ndani ya mitume wale wa kwanza siku ile kanisa lilipozaliwa, aliposhuka Roho Mtakatifu na mapaji yake 7 kwa wale mitume na wale wengine wote wakaweza kumuelewa Mungu, wakaweza kumuelewesha Mungu kwa watu, kama ambavyo hiyo kazi inaendelea leo kupitia kwangu mimi na wewe ambao ni mitume kwa ubatizo, sio kupitia kwa mapadre peke yao. Hapo nataka kuleta jambo jingine, kwa sababu kuna watu wengine wao wanaona kwamba mapadri na watawa labda na wengineo labda makatekista ndio pekee wanaopaswa kutangaza neno la Mungu, kuhubiri neno la Mungu. Hapana. Kwa ubatizo sote tunakuwa makuhani, kwa ubatizo sote tunapaswa kutangaza neno la Mungu. Kwanza kabisa kwako wewe mwenyewe binafsi unapaswa kumkaribisha Roho Mtakatifu kwenye moyo wako, kwenye roho yako. Wewe kama mtoto, wewe kama kijana, wewe kama mtu mzima, baba, mama, wewe kama babu, bibi, mzee, kila mmoja hapa katika kuombeana, katika umoja wetu wa kusali kwa pamoja, tunasali kwa pamoja, tunamuita Mungu kwa pamoja, tunamuita Roho Mtakatifu kwa pamoja, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Roho Mtakatifu kwa pamoja. Lakini tunapotoka hapo kwenye mlango wa kanisa huo au mlango huu au huu, unapotoka nje unaanza kuishi wewe sasa yale tuliyoyazungumza hapa, yale tuliyoyasali hapa, yale tuliyoyaomba hapa, yale tuliyoyashukuru hapa, yale tuliyoyaabudu, tuliyomwabudu hapa, unaanza kuishi naye wewe peke yako huko nje. Na ule upeke yako sasa ndio baadaye unaanza kuishi wewe na familia yako, baba akimuhimiza mama na watoto kuishi ndani ya Roho Mtakatifu, ndani ya Mwenyezi Mungu.
Mama akimuhimiza baba na watoto kuishi ndani ya Roho Mtakatifu, kuishi ndani ya Mwenyezi Mungu, wakihubiriana, wakikumbushana mambo mema ya Mwenyezi Mungu, wakipelekana kwa Mungu kupitia kwa huyo Roho wa Bwana anayefanya kazi ndani mwao tangia ubatizo, kuja kwenye Ekaristi Takatifu, kuja kwenye kipaimara, kuja kwenye masakramenti mengine haya ya huduma na ya huduma ya upadri na ndoa takatifu, ambamo humo sasa Roho Mtakatifu anapitia katika utakatifu wa ndoa, anapitia katika utakatifu wa upadri, katika kutuhubiria na katika kutukumbusha yale mambo ambayo Mungu anataka tuyakumbuke. Tunaanza na sisi kunena kwa lugha, tunaanza na sisi kuhubiriana. Kwa hiyo hiyo kazi sio ya padri tu, hiyo kazi sio ya mtawa peke yake, hiyo kazi sio ya katekista peke yake, hiyo kazi ni ya mbatizwa yeyote. Na ndiyo maana tunaanza, kanisa linaanzia pale kwenye familia zetu. Baba awe askofu, mama awe mchungaji, watoto wawe wainjilisti, kwamba kila mmoja abebe ukuhani wa Kristo, kwa sababu kila mmoja ana Roho Mtakatifu. Mwambie ndugu yako, na wewe una Roho Mtakatifu. Tangaza makuu ya Mungu kwako wewe mwenyewe na kwa familia yako na kwa ndugu zako na kwa jamii yote inayokuzunguka. Hivi Roho Mtakatifu tumemuelewa? Roho Mtakatifu tumemuelewa? Mimi ni karedio. Kila siku wanasema tu mimi ni karedio. Ila anayeongea hapa ni Roho Mtakatifu. Ndiye anataka muelewe alipokuja humu duniani, aliposhushwa na Bwana wetu Yesu Kristo, anatutaka tuishije? Anatutaka imani yetu tuipeleke namna gani? Tusiishi viini macho tukafikiri kwamba eti ndio viini macho vya dunia, kwamba nikipata shida niende sasa kwenye viini macho, ushirikina na haya hizi imani zinazokuja na kuibuka ibuka. Shika imani yako ambamo Roho Mtakatifu yumo. Imani yako Katoliki inakutosha. Shika hapo hapo. Na utakachopaswa kufanya ni hicho kimoja tu, kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu na kumuomba Mungu. Ukijitawanya, ukachepuka kiimani, ukachepukia kwenye mambo ya nguvu za giza, ukachepukia kwenye mambo ya ushirikina, ukachepukia kwenye mambo ya imani zinazokuja na kukutoa kwenye imani yako ya kweli. Ndugu yangu, umekwenda na maji. Na kuna wengine sasa ambao kwa bahati nzuri tuseme, lakini ni bahati mbaya, Ukatoliki hawatoki, lakini hawaishi Ukatoliki. Yaani ni Mkatoliki chonka omujumuiya taikugyamu, omukelezia taikugyamu, anga na gyamu limoi limoi. Hizo zote ni shida. Tumuombe Roho Mtakatifu atuongoze. Tumuombe Roho Mtakatifu atuelekeze. Tumuombe Roho Mtakatifu atushike. Lakini ili Roho Mtakatifu akushike, na wewe unapaswa kumshika Roho Mtakatifu. Ili Mungu akushike, na wewe unapaswa kumshika Mungu kwa kumfahamu, kufahamu imani yako, kuikumbatia na kuiishi. Mwanaibosa, Mwanaibosa unanisikia? Wanaibosa mnanisikia? Karedio ka Mungu wako mmekasikia? Basi na myafuate hayo, ndiyo hiyo, isiwe ndiyo ya mdomo, iwe ndiyo ya matendo, iwe ndiyo ya mwenendo. Kama kuna sehemu yoyote ulishajisahau na kuacha ulimwengu ukuteke, sasa achana na malimwengu. Mkumbuke Mungu wako, mrudie Mungu wako ambaye leo hii tunasherehekea kuzaliwa kwa kanisa. Na sasa tukitafakari lililo la mwisho kabisa hapa katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwanza kwenye somo la pili anasema hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hapatikani sehemu yoyote isipokuwa katika maongozi ya kanisa.
Hapatikani sehemu yote isipokuwa katika maongozi ya kanisa. Sasa na huku mwishoni kwenye Injili anatuambia hivyo hivyo, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Akimaanisha nini? Yoyote atakayepokea maongozi ya kanisa na kuyaishi kulingana na imani, kulingana na Mwenyezi Mungu anavyotaka aishi, huyo kama ni kufunguliwa na kuondolewa dhambi, atafunguliwa na kuondolewa dhambi. Na yeyote yule ambaye ataishi madhambi ya humu duniani na kujiambatanisha na malimwengu kuliko Mungu, huyo atakuwa amefungiwa. Leo hii tuna maneno ambayo huwa tunayasema. Nasema Father Bene mukomerata kama sakramento. Tafadhali, tafadhali. Kusema kwamba Father Bene amemfungia mzee fulani sakramenti, labda mzee Salvatori, samahani kama kuna mzee Salvatori humu, simsemi yeye, nasema jina tu. Nasema Father Bene kamfungia mzee Salvatori sakramenti. Hiyo ni statement tuliyoizoea tu kuisema. Wewe aliyekupatia sakramenti hizo ni Mwenyezi Mungu kupitia kwa mikono ya huyo padri au kwa padri fulani. Kwa hiyo hakuna padri, hakuna askofu, hakuna papa wala kiongozi yoyote wa kanisa anayeweza akakufungia wewe sakramenti na mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Sasa ni nani anayekufungia? Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye atampokea Roho Mtakatifu, kama akiondolewa dhambi zitaondolewa, na akifungiwa kwamba sasa dhambi zitamkaa kwa sababu yeye amemkana Roho Mtakatifu, amemkana Mungu, amekana yale ya kimungu, na hizo dhambi zitamkaa. Sasa ndugu yangu, wewe unachagua lipi? Unachagua kuondolewa dhambi au unachagua kufungiwa dhambi na hizo dhambi zikukae? Leo hii usiniambie ndio au hapana hapa. Hapa usiniambie ndio au hapana. Wewe nenda katika maisha yako utafakari, alafu ujijibu wewe mwenyewe na Mungu wako. Uwe mtoto, uwe kijana, uwe baba, uwe mama, uwe babu, uwe bibi. Yaani uwe mtoto, uwe kijana, uwe mtu mzima, uwe mzee. Nenda ukajijibu mwenyewe, unamfuata Mungu kikamilifu? Je, Mungu akisema sasa huyu namfungulia na namsamehe dhambi zake, na wewe utakuwepo kati ya wale ambao wamempokea Roho Mtakatifu na wameondolewa dhambi? Utakuwemo kwenye kundi hilo? Na yule ambaye amefungiwa sasa, utakuwemo kwenye kundi hilo? Unapenda kuwa kwenye kundi hilo? Achana na malimwengu, mfuate Mungu. Haya tunayasema hapa kwetu sisi tuliokuja kanisani. Naomba sana myapeleke pia kwa wale wazembe waliopo kwenye familia zetu huko nyumbani ambao wameachana na Mwenyezi Mungu. Walioasi hao mwalete kwa taratibu. Lakini kuna wale Wakatoliki wenzetu nimesema ambao hawajaasi, lakini tibabietaile balio, wengine ni watoto, wengine ni vijana, wengine ni watu wazima, wengine ni wazee. Bagendangenda bagaruka ngaruka, ndiyo maisha wanayoishi. Ukristo haumo ndani mwao, Mungu hayumo ndani mwao. Sasa Mungu mumvute tena kwa wale watu. Na kwako wewe unayenisikiliza hapa, angalia uishi Ukristo wako kadiri ya maelekezo ya kanisa. Kuna watu wengine ni wazuri sana wakuja Jumapili kanisani, lakini kwenda jumuiani sifuri. Bali wanga tibaliyo timuliwa munde bila bandi. Samahani, samahani. Sipendi kusema sana ukweli, lakini najua wapo. Kuna watu wanaofikiria kwamba kusali kanisani Jumapili inatosha, lakini ndani ya nyumba, ndani ya familia hana maungano yoyote na Mungu na Roho Mtakatifu. Basi walau mara moja, basi walau ukiwa huko kwenye jumuiya yako, walau ile siku moja katika wiki ukiwa unajiandaa kwenda Jumapili kumshukuru Mungu katika adhimisho la sakramenti ya Ekaristi Takatifu, adhimisho la misa takatifu, walau hiyo basi. Lakini hiyo na penyewe ni ngumu kwa watu wengi, sasa vijana, wanaume na baadhi ya wanawake walioanza siku hizi tabia hiyo mbaya.
Zamani ilikuwa jumuiya ni ya wanawake na watoto. Sasa siku hizi hata na wanawake wengine uzembe umewajaa. Wanaona wenyewe wanafuata ile tabia ya wanaume na vijana. Kwa vijana hakuna kundi linalo kwa vijana wa kiume na wa kike wote ni wale wale, jumuiya hawazijui wengi wao, si wote, si wote, samahani, wengi wao, wengi wa vijana hawajui jumuiya. Anasema manti arankwatiranka tinkazaire. Tinkazaire mbwenu arankwatiranka, sijazaa bado, sasa atanishikia wapi? Hapana. Usifanye unafiki katika imani yako. Roho Mtakatifu hataki unafiki. Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu hataki unafiki, kwa sababu unayoyafanya hayo ni kwa ajili yako. Ukisali jumuiya, neema unazipata wewe. Ukisali Jumapili, baraka na neema unazipata wewe. Na ndio maana tunasema kuombeana, tuombeane, lakini kuombeana ni 5% tu ya maisha ya Mkristo. Lakini kusali na kushiriki ibada ni 95% ya maisha ya Mkristo. Hivyo tuhimizane kusali zaidi, hapo ndipo tunampata Roho Mtakatifu kiukweli kwenye zile 95%. 5% ni za kuombeana, na ndio tunafanya hivyo. Sasa zinaweza zikaonekana kwamba 95% ni nyingi za kusema kwamba ni sali, mimi kama mimi, wewe kama wewe, usali. 5% ni ndogo sana za kuombeana. Kwa hiyo leo Father Benedict huenda amesema tuache mambo ya kuombeana. Hapana. Kwa wingi zinatofautiana, lakini kwa umuhimu zinalingana. 5% za kuombeana. Baba, ombea mke wako na watoto wako. Mama, ombea mme wako na watoto wako. Majirani, ndugu, jamaa na marafiki, ombeaneni. Na kanisa linafanya kazi hiyo. Mapadre wenu, watawa, kazi yetu kubwa ni kuliombea kanisa, kujiombea sisi wenyewe na kuombea taifa zima la Mungu liweze kumpata Roho Mtakatifu na waweze kwenda mbinguni, sote tukutane mbinguni kwa pamoja. Lakini hiyo sio kazi ya mapadre na watawa tu, ni kazi ya watu wote. Muombeane. Lakini kumbuka, 95% ni ya wewe na Mwenyezi Mungu au familia yako na Mwenyezi Mungu. Kutenga muda wa sala, kusali ndiyo namna pekee ya kumuita Roho wa Bwana akae ndani mwenu, akae ndani mwetu, na sisi tukae ndani mwake. Ndiyo namna pekee. Ukijiona wewe kusali ni Jumapili tu, ujue unaanza kujipeleka mbali na Roho Mtakatifu. Ujue mbali unaanza kujipeleka mbali na Mungu. Ukiona unaanza kupunguza zile taratibu za kawaida za kuhudhuria ibada, ujue unajipeleka mbali na Mungu. Ukiona unaanza zaidi, unaanza kujipeleka mbali na Mungu. Hata kama unasali kila Jumapili, lakini bila kupokea sakramenti, bila kupokea sakramenti, ayaye, ndugu yangu nisamehe sana kama nitakuwa nimekutisha. Najua wako wengi hapa mnaosali Jumapili, sio jambo baya. Endeleeni kusali ili msikilize ninapokuambia kwamba kusali bila kupokea sakramenti unajipeleka mbali na Mwenyezi Mungu. Utambue hilo. Kwa hiyo usiache kuja ukisema ah, kwani hata hivyo ni nini? Napokea sakramenti kwani? Ah, basi kuna wenzetu ambao wameshaanza hivyo. Anajipeleka mbali zaidi huyo, anajipeleka mbali zaidi. Ana aibu ya kwamba hapokei sakramenti, alafu anajipeleka mbali zaidi na Mwenyezi Mungu, alafu yani hana lolote linaloendelea, hata neno la Mungu hasikilizi. Lakini basi wale ambao mnasikiliza neno la Mungu Jumapili, msijiridhishe kwamba inatosha. Rudi kwenye kupokea sakramenti, kwa sababu hizo ndio nyenzo za kukuweka karibu na Mungu. Rudi. Na wale ambao sasa hawajajitenga na sakramenti, mutaziza, mutakoraki, mutaziza vijana na watoto ambao bado mnapokea sakramenti. Usithubutu kuruhusu maisha yoyote ya kutoe kwenye sakramenti. Na sasa lile donda ndugu la kanisa, donda ndugu la jamii, obushwere bubi, ndoa za Kichina, kwa sababu ndizo zinawatoa watu kwenye maisha ya sakramenti.
Aidha zitamtoa yule binti aliyekubali kuibwa na yule kijana aliyekubali kuwa mshuma. Na baada ya huyo kijana aliyekubali kuwa mshuma na binti aliyekubali kuibwa, wale ambao ni damu zao, yani wazazi, na wenyewe wanaacha kupokea sakramenti kwa ajili ya kulipia dhambi za watoto wao ambao ni damu zao. Tunaanza kujenga mnyororo wa watu kuwa mbali na Mungu, kuwa mbali na Roho Mtakatifu kwa kutopokea sakramenti. Tunaanza kujenga, tunaanza kutengeneza mnyororo huo. Ndugu zangu wapendwa, leo hii basi tumshukuru Mungu kwamba Roho Mtakatifu amewashukia mitume. Na mitume sio wale 12 tu, mitume ni mimi na wewe pia kwa ubatizo wetu. Na hao mitume sasa tumeshukiwa na Roho Mtakatifu, tutimize yale ambayo Roho Mtakatifu ametutaka tuyatimize. Tuyaishi vema, tuyapeleke vema kwa Mungu, na tuhakikishe Mungu yumo ndani mwetu na sisi tumo ndani ya Mwenyezi Mungu. Nje ya Mungu, nje ya masakramenti, binadamu ni sawasawa na samaki nje ya nini? Nje ya maji. Tumsifu Yesu Kristo.